Kama kuna watu mmeusuuza kabisa moyo wangu ni shule ya sekondari ya Misungwi. Hii nazungumza kutoka moyoni mwangu kabisa. Nimeingia kwenye bweni lenu, mnaishi kama hotelini. Hichi kilichofanyika Misungwi ndicho kilipaswa kifanyike nchi nzima. Sasa hapa ndio nimekuwa nikiuko, mnaona nazunguka nchi nzima. Nimekuwa nikisimamisha, nikivua watu madaraka, nikitia ndani, kwa sababu kuna watu ni wazembe na wanafanya makusudi. Unaelewa? Lakini mkuu wa shule ya Misungwi ametisha sana. Sasa huyu baba yenu amefanya vizuri, na nafikiri nikienda pale TAMISEMI katika wale tunaowatumbua tumbua wampandishe cheo. Niseme wazi kabisa kwa mkoa wa Mwanza, Misungwi namba 1. Ila kusema kwamba eti hamjazoea maharage, hiyo uongo. Hiyo uongo. Lakini nyinyi wanafunzi wa bweni mmetisha sana na mmefanya kazi nzuri, na kwa sababu mmejiridhisha, hii sio hela ya serikali. Cha kwanza nianze masuala ya serikali. Nimeona ujenzi wenu pale, na kwa sababu mimi ndio naishughulikia masuala ya elimu pale ofisi ya Rais TAMISEMI, nitakwenda pale kuwaagiza kwamba waongezee fedha lile bweni na lenyewe liishe. Nitakwenda kuambia. Kwa sababu unajua anasema mwenye nacho anaongezewa. Hata aliyefanya vizuri naye anafanyeje? Aliyefanya vibaya tunaachana naye. Tunaenda watu wanaoweza. Kwa hiyo hapa mmefanya vizuri. Na mimi binafsi kwa sababu kazi yenu ni nzuri na mmeniridhisha. Nyama kwani shilingi ngapi mzee hapa? Inawatosha kiasi gani? Sema.
Ili wale vizuri ni kilo 40, ambaye 40 mara 7,000 inakuwa kama 280,000.
Na 80. Sawa. Kwa hiyo mmesikia maneno hayo? Kwa hiyo nitamkabidhi 300,000 hapo mle nyama. Sawa sawa.
La wasichana tumejenga na tumekamilisha. Lakini fanikio la pili, shule imeweza kufanya saving milioni 44. Lakini la tatu ni kuongezeka kwa taasisi HGL na HGK. Taarifa ya mradi. Mradi huu ulianza tarehe 13 mwezi wa 9 2019 kwa pesa ya ndani. Lakini tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020 serikali ilituongezea fedha milioni 80. Kwa hiyo kasi ya kujenga ikaendelea, ikiwa ni ujenzi, miundombinu ya maji safi, maji taka, umeme. Lakini kwa sababu tulikuwa na changamoto ya vitanda, tuliongezea double decker 20 ambazo ziligharimu shilingi milioni 4. Katika fedha ambayo tulikuwa nayo tulibakiza na shilingi milioni 21 na 2340 ambayo tumeanzisha msingi umekamilika na vifaa vichache vimebaki ambavyo vitaendelea kwa hatua nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, iwapo tutapata pesa nyingine kutoka serikali kuu, ni matumaini yetu kwamba lile bweni litakamilika na watoto wataishi vizuri. Kwa maana saa hizi tuna wanafunzi 210, lakini uwezo wa kubeba hawa wote ni 128 tu. Kwa hiyo tuna upungufu bado.
Hesabu sio kasema zimeisha hapa alafu inatosha kabla ya nani.
Twampenda Devi, twampenda. Twampenda Devi, twampenda, twampenda Devi, twampenda. Naibu Waziri TAMISEMI, Naibu Waziri TAMISEMI.